Tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli. Bwana amesikia si hapo na
Haya, nikuulize.
akamwambia, sikiza, sikiza kaka, akamwambia Hajiri, hajamwita bibi kwanza, akamwambia Hajiri, lakini si nini, mke wake Ibrahimu.
Akampatia Abrahamu mumewe.
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mkewe, awe mkewe.
Endelea. Ati nini? Ati nini? Mpe.
Kaka, nikuulize swali kwa hiyo hiyo tu andiko. Wajua kuwa mke wa mtu lazima yukuwa kuna maagano. Wasikia, it's a covenant.
Sasa nasema hivi.
Ngoja kaka, wait, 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 wait. In a marriage there must be a covenant. Vile vile tu kwa Waislamu ukifunganika lazima kuna covenant between a man and a wife. Hapa kwa Ibrahim. Sikiza.
Atoa. Waislamu atoa asitoe.
Nataka nisimame hapa.
Atoa asitoe. Atoa asitoe.
Sikiza.
Haya, sikiliza. Toa andiko. Waislamu takbir.
Ngoja.
Rudi huko, rudi huko.
Ngoja.
Waislamu takbir. Takbir. Toa andiko. Rudi huko basi, rudi huko.
Sirudi.
Natoa andiko. 16:10 Mwanzo, mpe asome.
Wacha nikujibu ya swali.
Mpelekee asome basi.
Wacha nikujibu ya swali.
Mpelekee asome basi.
Before asome, wacha nikujibu. Kwa sababu gani Sarai ngoja, ngoja.
Sasa kule na kiti iko.
Sketi, sketi, sketi.
Kiti iko kule.
Ngoja. Acha nikueleze wengine.
Mpe asome andiko moja.
Uelewe, acha nikaribia nikueleze. Kwa sababu kuu Sarai alimtesa nani huu Hajiri kwa sababu alijua amesina na maana akatana.
Sasa nisikize dada yangu basi. Maneno yako ni mazuri.
Sikiza.
Maneno yako ni mazuri.
You have to listen, you have to listen first.
Mpe asome Biblia basi. Enda mahali basi.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwamba nyinyi wanadamu msimwabudu Mwenyezi, msimwabudu shetani kwa sababu yeye ni adui kwenu. Ndio Mungu alikuwa anajua sababu gani alisema hivi, ya kwamba watatokea baadhi ya watu watamfanya yeye ndiye Mungu, na sio lazima watokee watu waseme sisi tunaabudu Iblisi. Hiyo sio lazima, lakini vitendo wale viumbe wanavyovifanya inaashiria dalili ya Iblisi. Viumbe wale wanaofanya basi inaashiria ya kwamba hii ni kitendo cha Iblisi. Ndio akasema sisi kazi yetu ni nini? Piga aya 16 hapo hapo, Qur'ani ishafafanua 7:16.
7:16. Bismillahi rahmani rahim. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Ndio kwa kuwa umenihukumia kupotea.
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze.
Ndio Iblisi akasema kwa kuwa umenihukumia mimi kupotea, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyoka. Endelea.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao
Kwanza twende polepole. Mungu wa Iblisi anamwambia Mungu, nitawafikia waja wako mbele yao,
na nyuma yao
na kisha nitawafikia waja wako nyuma yao,
na kuliani,
na nitawafikia waja wako kuliani kwao,
kuumeni kwao na kushotoni kwao.
na kisha nitawafikia kwa kushotoni kwao. Hiyo ni ahadi Iblisi anatoa mbele ya Mwenyezi Mungu, anaambia waja wako hawa nitawafikia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Hiyo ndio the first satanic sign ambayo Iblisi alitoa ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba nitatumia ishara hiyo kuwapoteza waja wako. Baadaye wakachukua hiyo kikundi kimoja kinaitwa The Secret Society. The Secret Society wakatumia kitendo hiyo, wakasema the three angles. Ndo hawa wakachukua ile the three angles, wakasema hapana, hii the three angles wacha tuchukue tuweke katika upande wa dini, tunasema the Father, the Son and the Holy Spirit. Wakachukua hiyo kitendo wakasema hii ndio tutatumia kama nembo yetu ya kwamba Mungu ni watatu ndani ya moja.
Ni alama hiyo ilikuwa ya Iblisi, alitoa ishara. Alipokuja akatumia ishara hiyo, wakachukua baadhi ya watu ya dini kwa kutumia. Alisema nitafikia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Hiyo ni alama ya msalaba, cross. Cross hiyo wakachukua wakaifanya kwamba hii ni ishara ama dalili ya dini, walitumia. Sasa Iblisi, kitendo cha kufanya hivi ni nini? Kitendo cha kufanya hivi ni kupoteza wanadamu watoke katika njia ya Mwenyezi Mungu waingie katika njia yake. Wanaingia njia yake vipi? Kwa kutumia kwa sheria, kwambia kwamba hii ndio njia iliyo sahihi, basi pateni njia hii. Ndio hao wanaitwa the secret society, kikundi cha wanasiri. Wana kitendo kiko chini yao inaitwa PRS. PRS maana yake ni problem reaction solution, ya kwamba kazi yao ni kucreate problem, wanatengeneza shida. Wakishatengeneza shida, basi wanadamu wana react, wanakuwa wanalalamika binadamu. Wakishalalamika wanawaletea solution, wanaambia hii ndio solution yao. Ni nini hii kitendo? Wana mambo mawili. Kwanza, kupigia campaign ya kwamba reducing population growth, ili wanadamu waweze kupungua, watawale katika dunia. Na Mungu alimwambia Iblisi, Mungu alimwambia Mungu ya kwamba mimi nikienda katika dunia nitakuwa na waja wengi, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka, hawatafuata njia yako, watafuata njia yangu. Wengi unaona leo wanafanya vitendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii. Sasa kikundi hii ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, kazi yao ni kupunguza wanadamu. Kwanza walitumia njia moja ya kupunguza wanadamu, lakini njia hii wanadamu wengi hawakuchukua. Ile population walikuwa wanataka haikufika. Inaitwa the family planning, ya kwamba wewe usizae sana, zaa wawili moja, ili waishi maisha mazuri. Zaa moja wawili uweze kumsomesha vizuri, zaa moja ukae na yeye. Unaona, wanadamu, baadhi ya wanadamu wakachukua, wengine wakasema hapana, anaitoa riski ni Mungu, basi sisi wacha tuendelee na mambo yetu. Wakaleta njia ya pili ya bwana moja, walikuwa wamekaa kina wale walioleta hizi mambo ya bleaching skins ya wanawake wetu wanatumia hii mambo ya kujibleach, alikuwa anaitwa Charles Tennant. Huyu bwana walipokaa wakasema, sasa kitu tunafanya nini ili wanadamu wasiweze kuzaa? Tunaleta kitu inaitwa gayism, ya kwamba mwanaume aoe mwanaume mwenzake, na lesbianism ya kwamba mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Sasa wewe ukioa mwanaume mwenzako, hapo kuna watoto kweli? Mnaenda mnaambiana nini sasa? Ama mwanamke ameoa mwanamke, hakuna maana yake. Ni reducing population growth, ili wanadamu waweze kupungua, watawalwe, waweze kuitawala. Kwa hivyo ndugu zangu, hii mada ni refu sana, lakini kesho tupata muda mrefu. Leo nilikuwa nimechelewa, tutaweza kuwa naye. Hebu kama wewe ni Muislamu nyanyua mkono. Acha. Na Wakristo, kama wewe ni Mkristo nyanyua mkono. Yusufu mwingine, njoo ndugu. Ona uko na begi. Habari. Ingia ingia. Mletee kitu huyu bwana. Maana nilikuwa sijamuona. Kursi si nenda. Haya. Mpe Yusufu. Chukue swali kwake, alafu tuende kwa huyu ndugu. Yusufu, habari bwana?
Salama.
Habari ya muda mrefu.
Niko salama kabisa. Ya, nimekuja umefundisha mambo mengi, lakini nimekuwa mwanafunzi wako leo na kusikiza.
Ndio. Uko na swali?
Kuna vipenge viwili nitauliza kwenye mada ambayo umezungumzia.
Ndio.
Jambo la kwanza umesema kwamba Mungu aliumba mwanadamu ili mwanadamu afanye nini?
Ndio. Amwabudu peke yake, ndio.
Yeye peke yake. Sawa sawa.
Nadhani hilo nilipata vyema.
Sawa sawa.
La pili, umezungumzia makundi ukasema kwamba msalaba ni alama ya shetani.
Ndio.
Si nimelipata pia?
Sawa sawa.
Aha. Sasa mimi ningependa unifahamishe, Mungu aliumba mwanadamu amfanye nini?
Amwabudu.
Amwabudu.
Ndio.
Na Mungu alitaka watu wote wawe Waislamu. Mafundisho ambayo umeyafundisha wewe.
Ndio.
Sasa ningependa kufahamu kutoka kwako, Mungu alifukuza Adamu. Soma katika Qur'ani sura ya 7 kuanzia 25 pale.
Ndio.
Adamu alifukuzwa peponi.
Ndio.
Nauliza wewe, je, Adamu alikuwa ameabudu Mungu mwingine au ni nini kilisababisha Adamu akafukuzwa?
Swali nzuri, mpe huyu. Swali yake nzuri sana. Swali yake ni nzuri. Kwanza elewa ya kwamba Yusufu, ya kwamba Mungu aliumba wanadamu ili wanadamu waweze kumtumikia yeye peke yake. Hapo baadhi ya walimu wako hapa, lakini Mungu aliumba wanadamu waweze kumtumikia peke yake. Wanadamu baada ya kupewa maamrisho, Mungu akawapa njia mbili, akawaambia hii ndio njia iliyo sahihi na njia hii sio sahihi. Watakaofuata njia hii watafaulu, watakaofuata njia hii watapotea. Sasa Yusufu anataka kujua kama Mungu alitaka watu wote wawe ni Waislamu, vipi Mungu alifukuza Adamu? Anwar.
Nauliza hivi, swali langu ni hili. Sasa una amekuwa maiki kwa jamani.
Rudia tena, nimeelewa.
Nauliza hivi, Allah aliumba watu wote wa Waislamu wamtii yeye, wasiabudu nani?
Ndio. Mungu mwingine.
Mungu mwingine. Mimi nauliza ni sababu ipi iliyofanya Adamu akafukuzwa?
Ndio. Si ndio hiyo nilikuwa nimekuelewa Yusufu.
Je, ni kuabudu Mungu mwingine au kufanya nini?
Ona, sikiliza, nilivyokuelewa ni hivi.
Ngoja, ngoja, halafu nakuja.
Ngoja, ngoja Yusufu.
Shetani, nini kilifanya shetani akafukuzwa? Ni kuabudu Mungu mwingine au ni nini? Nifundishe.
Hiyo ni swali nyingine sasa. Swali yako ya kwanza, sikiliza Yusufu, uliuliza hivi ya kwamba Mungu alitaka watu wote wawe nani?
Nifundishe. Nataka nifundishwe. Watu wasishirikishe Mungu.
Very good.
Aha.
Baadaye swali yake ikawa Adamu ni kitu gani alichokifanya?
Adamu alikuwa peponi akafukuzwa.
Ndio.
Je, alishirikisha Mungu? Shetani alikuwa pale mbinguni kwa Allah akafukuzwa. Je, aliabudu Mungu mwingine?
Mpe, nishakuelewa Anwar.
Ningependa kujua.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu ambaye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi najibu short and clear, wala sitaki maneno mengi. Adam alifukuzwa kutoka peponi kwa sababu aliambiwa asile tunda akala. Basi, na baadaye Adam akaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Ibilisi alifukuzwa peponi kwa sababu hii 2:34, au alifukuzwa kule Janna. Qur'ani, soma hiyo farsi tu.
Farsi 2:34.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wakumbushe watu habari hii tulipoambia malaika msujudieni Adam, yaani mwadhimisheni kwa ile ilmu yake aliyopewa.
Naam. Endelea.
Wakamsujudia wote wote isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri.
Endelea. Endelea. Unasikia maneno eh? Akajivuna na kutokea hapo akawa katika makafiri kwa sababu ya kujivuna. Mpatie shida uko nayo?
Shida iko hapa mwanangu, kwamba Allah ameumba watu wasujudie nani? Allah peke yake. Allah hapa anaambia watu wasujudie, malaika wasujudie Adam. Alafu anafukuza shetani kwa sababu shetani amekataa.
Sikiza, ngoja kidogo.
Ngoja kwanza, shetani amekataa kusujudia Adam na Allah ameumba watu wasujudie Allah peke yake,
Joseph, nisikize basi, nisikize. Ulisikiliza Qur'an ilisemaje?
si ndio hii hapa?
Mpe asome. Mpe asome. Kuna signal nyingi sana.
Aya, kipi kingine?
Soma hiyo.
Aha.
Aya yake ya 34.
34. Na 4.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Endelea.
Na wakumbushe watu habari hii tulipoambia malaika msujudieni Adam,
Msujudieni Adam, sio kumsujudia kwa kumwabudu, bali yani
yaani wamwadhimisheni kwa ile ilmu yake aliyopewa.
aliyopewa. Kwa hivyo hii sijida ni sijida ya kumwadhimisha Adam kwa ile ilmu aliyopewa. Malaika waliulizwa majina ya baadhi ya vitu wakashindwa kujibu, wakasema subhanak, wakamwambia Allah, wewe ndio mwenye elimu, mwenye ujuzi. Mwenyezi Mungu akampa Adam ilham, akampa ilmu, akayataja majina ya vitu hivyo pasina ya kuyaangalia. Kisha baadaye malaika wakajua kweli huyu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kwa mkono wake. Akawaambia sasa, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika wamsujudie kwa kumwadhimisha, au wamsujudie kwa kumwadhimisha kwa ajili ya elimu aliyopewa huyu Adam. Sasa hiyo wanashindwa kuelewa. Na kuna sijida nyingi, kuna watu wengi walisujudiwa katika Biblia pia. Sijida zamani ilikuwa mpaka ni salamu zamani, lakini Mwenyezi Mungu akaja akapiga marufuku, ikabakia sijida moja tu ya ibada peke yake, ngine yote imepigwa marufuku. Zamani watu walikuwa wanainamiana hivi, siku hizi hawainamiani. Zamani ukisema shikamo, unajua maana ya mo? Unajua mo? Shikamo.
Mo ni lugha gani?
Mtu akikwambia shikamo, maana
Nasema mo, ukitoa tu neno mo peke yake kwa shika utoe mo. Mo ni lugha gani?
unajua shika mahali inaitwa mo, maana yake nini?
Mo ni lugha gani?
Kiswahili hata Kiswahili hujui. Sasa yaani tukufundishe Kiswahili tuna mtihani sana.
Sawa. Mo ni nini kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili mo ni nini?
Mo ni hii sehemu ukiambiwa shikamo inama. Wewe hujui, unajua Kiswahili wewe?
Oh, sawa sawa. Sawa.
Angalia huyu.
Wacha ni
Sasa zamani Waswahili walikuwa wanasalamiana, ukiambiwa shikamo unainama hivi, unashika hapa.
Aha. Oh.
Sasa baadaye hizi zote, subiri nimalize, hizi zote zikaondolewa.
Unajua kwa kile anasema mashikamo. Pengine sasa hiyo ndio shikamo.
Oh, kumbe Waluya ni Waswahili.
Mashikamo, ya mashikamo. Sasa sikiza ndugu yangu, sikiza.
Mo kwa Kiluya ni wapi? Ngoja, mo kwa Kiluya ni wapi?
Mashikamo ni hii.
Ni hiyo eh? Oh, basi sasa ikileta kwa Kiswahili shikamoni.
Mashikamo. Sasa sikiza mwalimu. So umenifundisha mzuri. Ijapokuwa mwalimu alifundisha, alisema kitu ambacho Mwenyezi Mungu, yani wanadamu wamepotea kwa sababu wamefanya nini? Wamemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kweli hata wewe umemshirikisha Mungu.
Si ni kweli? Wamemshirikia Mwenyezi Mungu.
Hata wewe hakuna mahali naenda.
Ngoja kwanza. Wacha mimi.
Wewe pia ni mushrik.
Hapa naona shetani anafukuzwa, sio ati amemshirikisha Mungu. Hapa shetani amemshirikisha Mungu.
Hapana.
Adamu naona anafukuzwa peponi.
Shetani alifukuzwa.
Ngoja.
Nisikize basi Joseph, usibishane.
Namaliza alafu naongea.
Shetani alifukuzwa kwa sababu ya kujivuna. Hiyo ndo kitu imemfanya ahukumiwe kufukuzwa. Na Adam kibri, umeelewa vizuri? Kwa sababu hajashirikisha Allah.
Hajashirikisha Allah. Kwa hivyo shetani sio mushriki.
Nisikize basi nimalize. Sasa shetani kwa hii kitendo alipoambiwa atii asujudu, akaleta kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu, akafukuzwa kwa sababu ya ile kiburi, ile kujivuna. Umeelewa vizuri eh? Na Adam aliambiwa asile hii tunda, akala, na yeye amevunja amri ya Mungu. So wote wawili wakafukuzwa, kila mmoja ana makosa yake. Lakini shetani hakurudi kuomba msamaha. Aliyerudi kuomba msamaha ni Adam, na Mwenyezi Mungu akasikia na akamsamehe. Ama sio hivyo? Shetani si atubu kama ni mwanaume?
Shida yangu sio kutubu.
Ama unamtetea shetani wewe?
Ngoja, shida yangu ni hivi.
Unajua sikuelewi.
Ngoja.
Unamtetea shetani ni kama amedhulumiwa kidogo.
Shida yangu ni hii.
Ni kama amedhulumiwa hivi.
Shida yangu ni hii.
Wewe unasaidia shetani haki yako.
Shida yangu ni hii. Nimepata hivi, umenifundisha mzuri kwamba shetani makosa yake sio kushirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nikufanyaje?
Ni kukataa kutii amri yake kwamba sujudie Adam.
Haya, na ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Adam shida yake
Shetani ana makosa mengi, sio hiyo. Sisi tunaongelea kitendo alichokifanya ya yeye kufukuzwa. Yako makosa mingi ya Ibilisi, yako mengi. Mmoja aliapa kuwapoteza wanadamu, alikula kiapo akasema, nipe muda mpaka siku ya mwisho, mimi nitawapoteza hawa waja wako. Umeelewa vizuri eh? Sasa alipokula kiapo ya kupoteza wanadamu, hiyo tayari ni dhambi nyingine, na anawapoteza na anawajalia wanadamu hawa kuwawekea uongo na kuwadanganya na pia kuwahadaa na pia kuwaleta katika shirki, wamshirikishe Mwenyezi Mungu.
kwa hivyo
Sasa hatuzungumzi makosa yote generally ya Ibilisi, Tunazungumzia kitendo kimoja alichokifanya Iblisi na kitendo kimoja alichofanya Adam. Sasa hiyo yani
Tunazungumzia hivi mwanangu, tunazungumzia kitendo alichofanya Ibilisi akafukuzwa.
ya kufukuzwa ni gani? Ngoja kidogo, subiri, mpatie msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
Tunazungumzia kitendo alichofanya Adamu akafukuzwa.
Haya, mpatie. Sasa ubishi unaishia hapa. Wewe Yusufu, niambie, nisikize ubishi, nisikize basi.
Nieleze tu sasa, nimpatie mic alafu niwache muongee anasema.
Ubishi unaishia hapa Yusufu. Niambie wewe, huyu Ibilisi alifanya makosa gani mpaka akafukuzwa peponi? Wewe niambie.
Shida ambayo Ibilisi alifanya kulingana na Biblia, shetani alisema kwamba atajiinua kuliko yule ameketi kwenye kiti cha enzi.
Okay, hiyo ndio makosa aliyofanya.
Na sasa yeye anataka kuwa, ngoja, ni kiburi.
Asubiri kidogo.
Maana yake kwa ufupi kwamba yeye alikuwa na kiburi, na si kiburi kwa mwanadamu, sio hata kusujudia Adamu, hapana.
Kiburi. Haya. Haya.
Sasa shida yangu sio atalifanya nini, shida yangu ni hii.
Haya, nisikize basi. Subiri kidogo. Wewe ni mwongo.
My problem is this.
Wewe ni mwongo.
Ngoja ngoja.
Wewe ni mwongo.
Sasa tunapigania kelele ya nini?
Haujatoa evidence, toa evidence. Toa evidence.
Ngoja, kelele ni ya nini?
Sio kelele.
Wacha kelele basi.
Unajua unazungumza, sikiza Joseph, unazungumza na utoe evidence, na unataka sisi tukizungumza tutoe evidence.
Kelele ngoja.
Wewe umesema huyu Ibilisi alifukuzwa kwa sababu alikuwa anajiinua. Andiko.
Maandiko ni mengi. Ukisoma Isaya 14:14 inatueleza.
Haya soma.
Ukisoma 28 Ezekiel inatueleza.
Haya soma, niseme Ibilisi.
Ngoja kabla tujasoma. Kabla si niongee tu alafu.
Niseme Ibilisi, mpe asome. Huongei mpaka ujibu kwanza ndio uongee.
Unajua inakaa tunabishana.
Hatubishani, wewe unataka ubishi.
Inakaa you are forcing your point. You are forcing it by mic. Because hautaki niongee.
Haya, haya.
Nasema hivi.
Haya, una swali ya kuuliza?
Ngoja.
Hauna swali?
Sasa why are you concluding? Mimi nasema hivi.
Na conclude hivi.
Kwa nini?
Na conclude hivi.
Listen, listen my brother, listen.
Nisikize basi.
Sasa
Joseph, mimi sitaki ubishi.
hakuna mtu anabishana.
Na conclude kwa aya moja.
Who is nana na ngoja niongee.
2:34. Mpe basi.
Let me speak.
Usibishane.
Wacha niongee nasema kwanza.
Mpe basi. Mpe basi.
Kwa nini ngoja niongee.
Mpe asome. Patie asome.
Let me speak first. Sasa atasoma na sijaongea. Mimi nasema hivi, mnaambia watu ati mwanadamu anashirikisha Mungu na shiriki ndio dhambi kubwa.
Kwani sio dhambi kubwa?
Ngoja niongee. Na kumbe shetani anafukuzwa peponi bila shirki. Mnaambia hawa watu kwamba ati dhambi kubwa inaitwa shiriki, ati mwanadamu alikuwa anashirikisha Mungu. Kumbe Adamu anafukuzwa peponi bila shiriki. Hawajashirikisha lakini wanafukuzwa.
Haya. Haya.
My simple question, my simple and last question ni hii. Huyu Adamu akifukuzwa peponi, Adamu akifukuzwa peponi, Adamu akifukuzwa peponi alikuwa Muislamu?
Anauliza kama Adamu ni Muislamu. Haya, mimi najibu. Haya, 10. Sura ya 10 aya yake ya 14 Qur'ani kama sijakosea.
Ana anakuja Muislamu. Muislamu anakuja kwa nini?
Anauliza kama Adamu ni Muislamu. Haya.
Nauliza akifukuzwa alikuwa Muislamu, siulize kama ni Muislamu. Ala akimfukuza peponi, Ala alikuwa anafukuza Muislamu.
Haya, sijui. Wewe unasemaje? Alikuwa nani? Mpatie. Wewe unasema alikuwa nani?
Nauliza Ala akifukuza Adam alikuwa anafukuza Muislamu peponi?
Sijui alikuwa anafukuza nani? Wewe unasemaje?
Ala akifukuza shetani alikuwa anafukuza Muislamu?
Wewe nakuuliza unasemaje?
Sasa mimi nauliza swali na mnaambia unasemaje?
Sasa huyo 10:19 mpe asome Qur'ani.
Nakuuliza swali unasema nasemaje?
Mpe asome, mimi sijui. Unajua Joseph ni kama unataka kubishana, mimi sitaki ubishi. 10:19 Qur'ani.
10:19.
Mimi nilikwambia kilichofanya Adam afukuzwe ni makosa aliyofanya. Kwani hii kosa aliyofanya sio kosa? Aliambiwa asile tunda akala. Sasa hiyo si ni kosa? Soma hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam.
Nani? Katika
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila
aha. Adam. Endelea. Ila huyo Adam na watu wake walikuwa ni kundi moja.
kundi moja, wote wanafuata dini ya haki, wote wanafuata dini ya haki, wote wanafuata dini ya haki.
Ati nini? Ati nini? Kumbe Adam na wanawe na watu wake walikuwa kundi moja, wanafuata dini ya haki. Dini ya haki 3:19 Qur'ani ni gani? Bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Mbele ni gani? Wote walikuwa ni Waislamu. Waislamu takbir. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu.
Haya, chini. Wakristo wanampenda Mungu, hiyo kiti weke pale na mweka mtu. Wakristo wanampenda Mungu, muko? Dada yangu njoo nikusalamie. Ingia ndani. Leta kiti hapa dada yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Watemba Filisi.
Haya. Filisti, mletea hapa kiti. Kiti, kiti. Au usiende nyumbani, utaenda baadaye. Leta kiti dakika moja tu, tulia hapo. Shekhe, hizi viti ni ya watu wasiokuwa Waislamu. Kursi yake ana kena. Gaalada gabar baa meesha fariisiin rabnaa, mid kalena xaggan fariisiin rabaa, kaa hapa. Dada yangu, habari yako? Unaitwa nani? Muislamu, Mkristo?
Naona
Kiti kingine.
You hauna dini. Haya, dada yetu, ladies first, dada tunakuheshimu, kiti. Shekhe ka kursiga. Gaal baan ku fariisiin rabaa. Haya, dada yangu tumekuheshimu, kato hapa. Kato hapa. Mungu. Kaa hapa. Kaa hapa. Wanakupenda Waislamu, kaa hapa. Haya. Haya, Joseph, wale wazungu waliokuletea dini wanasema ladies first. Haya, mpatie huyo dada yangu. Story yako imeishia hapo, ladies first. Mpe dada hapo. Nimsalamie, mpatie. Anasema hana dini, nimpatie dini. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa hivi.
Eve. Mimi naitwa Anwar, mimi ni Muislamu. Na kitabu ninachokiamini ni Qur'ani, na namwamini Yesu kama mtume wa Mungu. Tena Yesu alikuwa ni Muislamu. Namwamini Muhammad, na waamini manabii wote kina Ibrahimu, Jacob, Ishmael, Ismail, yani Isaka, wote hawa tunawaamini. Wewe dini yako ni gani dada yangu?
Dini yangu ni I am a Messianic Jew.
Messianic Jew.
Yeah.
Wewe ni Myahudi Mmasihi.
Kabisa.
Myahudi Mmasihi.
Yeah.
Kumbe tuko na Myahudi mwanamke. Sijawahi jua. Haya, nyinyi mnaamini nini?
Okay, what defines a Messianic Jew is Torah, mostly Torah.
Torah sana.
Kabisa.
Mnafuata Torati.
Torati kwa 99% is Torah.
About the Torah. Okay. Torah iliwaambiaje kuhusu nabii atakayekuja mwisho?
Nabii wa mwisho
Atakayetokea mtume wa mwisho.
precisely unaongea kuhusu mtume mgani?
Muhammad.
Kwa Torah hakuna mtu kama Muhammad.
Hakutajwa.
Hakuna.
Uko nayo Torah?
Nimetoka kazi, sina hapa kwa sasa.
Imemtaja.
Wapi?
Uko na kitabu ya Torati, Kumbukumbu la Torati?
Sina.
Wewe uko nayo?
Sina simu. Like sina any reference link. Niko na simu, tumetoka kazi yani.
Okay.
Yeah.
Sasa Torati imemtaja Nabii Muhammad, labda wewe ndio hujaona, lakini haikutaja jina Muhammad.
Nieleze.
Nisikize vizuri, jina Muhammad haikutajwa, lakini sifa yake ilitajwa kuwa atakuja mtume ambaye mwenye sifa hizo itakuwa inafanana ya Muhammad.
Naomba unieleze.
Ndio nakueleza sasa. Mfano, hao Waarabu wametokamana na mtoto wa Ibrahimu anaitwa Ishmaili, si ni kweli?
Kabisa.
Na hao Wayahudi ambaye mmoja wao ni wewe, wanatokana na mtoto mwingine wa Ibrahimu anaitwa Isaka, si ni kweli?
Kabisa.
Kwa hivyo Waarabu na Wayahudi ni ndugu, sawa?
Katai.
Ndugu zao hawa Wayahudi ni nani? Ndugu zao hawa Wayahudi ni nani?
Waarabu.
Waarabu. Elewa vizuri sana eh? So huyo mtume atakayekuja atatoka katika ndugu zao hawa.
Katai.
Na Mungu alimwambia Musa hivyo hivyo, 18:18 Kumbukumbu la Taurati. Sikiliza hii. Mpe huyo.
18:18 Kumbukumbu la Taurati
Kumbukumbu la Taurati inasemaje?
inasema, mimi nitawaondokeshea nabii
Mungu anasema mimi nitawaondokeshea nabii
miongoni mwa ndugu zao
miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe.
mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Rudia, anza tena.
Mimi nitawaondokeshea nabii
Mungu anaongea na Musa, anasema nitawaondokeshea nabii
miongoni mwa ndugu zao.
mpe.
Taendelea tu polepole. Musa anaambiwa mimi nitawaondokeshea nabii mtume miongoni mwa ndugu zao.
Zao.
Ndugu zao kina nani? Mungu anaongea na Wayahudi, sawa?
Katai.
Mtume huyo au huyo nabii atatoka katika ndugu za kina nani?
Zao.
Zao, ambaye ni kina nani? Wayahudi. Si Musa alikuwa Myahudi?
Katai.
Mungu anamwambia Musa, waambie hawa Wayahudi, mimi nitaleta nabii atakayetokana na ndugu zao Wayahudi.
Zao. Wayahudi.
Ndugu zao Wayahudi ni kina nani?
Ndugu zao Wayahudi. Ngoja nikueleze.
Ngoja kidogo, utanieleza vizuri tu. Ndugu zao Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wametoka kwa Isaka na kuna wale walitoka kwa Ishmael. Hao waliotoka kwa Ishmael ni kina nani?
Tulia kidogo.
Siendi mahali, nataka tukubaliane, utaongea. Hao Wayahudi wametoka kwa Ibrahimu, si ni kweli? Kupitia Isaka, sawa? Na kuna mwingine, kuna wengine walitokea kutoka kwa Ibrahimu kupitia Ishmaeli, ni kina nani?
Waarabu.
Waarabu. Musa akiambiwa ndugu zao hao Wayahudi atatokea mtume, wanakusudiwa watu gani?
Haya, sijui. Waarabu.
Waarabu. Na ni taifa nyingine.
Sasa
Hata Yesu aliongea. Ngoja nakuja kwako, nataka nikupe evidence then ucomment. Kitabu cha Mathayo 21:43. Sikiliza Yesu anasemaje. Soma hiyo.
21:43 kitabu ni Mathayo, ambayo inasema hivi,
Naam.
aya yake 43: kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Yesu anawaambia ufalme wa Mungu, yani unabii na utume utaondolewa kwenu nyinyi Wayahudi, nao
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 watapewa taifa lingine.
taifa mpe. Unasikia haya maneno eh? Tunaambiwa unabii na utume utaondoka kwa hao Wayahudi, watapewa taifa.
lingine
Kwa hivyo huyo atakayekuja atakuwa ni mgeni, si Mwisraeli, si ni kweli? Huyo atakayetoka kwa hiyo taifa nyingine ambayo sio ya Wayahudi na automatically ni Waarabu, akikuja kwa Wayahudi atakuwa ni mgeni, si Mwisraeli, si ni kweli?
sikubali.
Mpe huyo utakubali tu. Nyakati wa Pili 6:32. 6:32 hapo ndio utakubali sasa.
6:32 Nyakati wa Pili inasema hivi: hata na mgeni naye
Sikiliza, anatajwa kabisa. Inasemaje? Huyu mtume ambaye ni Mwarabu tena ni mgeni naye
asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli
Israeli. Huyu si Mwisraeli, ni mgeni. Endelea.
atakapokuja
Huyo mtume atakapokuja
kutoka nchi iliyo mbali sana
tena anatoka sio Israeli, anatoka nchi ya mbali kabisa. Endelea.
kwa ajili ya jina lako kuu.
Kwa ajili anakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hasemi chochote isipokuwa anasema bismillah. Isaya 28:9.
28:9
Iko wazi kabisa, Biblia inasema huyo atakuja si Mwisraeli, ni mgeni, tena atatoka nchi ya mbali. Huyo
Atamfundisha nani maarifa?
sikiliza vizuri, huyo anaambiwa atamfundisha nani maarifa? Endelea.
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari hii? Sasa kuna huyu anayezungumziwa sifa yake ni hii. Endelea.
Je, ni wale waliachishwa maziwa,
Je, unaona kuna mtume atakayekuja ataachishwa maziwa, atawacha kunyonya maziwa ya mama yake, naye ni Muhammad peke yake alienda kunyonyeshwa na Halimatu Saadia. Ndo alimnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
waliondolewa matitini?
Akaondolewa matitini, akaenda akanyonyeshwa na mwanamke mwingine. Endelea.
Kwa maana ni amri juu ya amri.
Kwa maana mpe kwanza, tutaenda polepole tu, tutasoma andiko tukisonga mbele. Tunaambiwa huyo mtume anapewa amri juu ya amri juu ya, ongea kwa maiki, rudia tena, amri
Kuna walimu 1000 hapa kwenye benchi.
Joseph na Daudi, tulieni, tulieni.
Kawaida,
Ehe. Ehe.
kwa maana ni amri juu ya amri,
Ehe. Juu ya amri mpe. Tunaambiwa ni amri juu ya amri za mwanzo Mungu alimpa Musa, si ni kweli?
Amri kabisa.
Ambayo inakubali.
Sikatai.
Hapa katikati hazija kuja amri, ilikuja Zaburi na ikakuja Injili ambayo ni habari njema, hazina amri na sheria nzito, si ni kweli? Sasa ikaja Qur'ani ni amri juu ya zile amri za mwanzo. Umeelewa vizuri eh? Endelea sasa.
kanuni juu ya kanuni,
Ni kanuni juu ya kanuni, endelea.
huku kidogo
Sasa hii kitabu anapewa huyu mtume anakayekuja, huku analetewa wahi kidogo na huku kidogo, mpatie.
na huku kidogo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja aliletewa wahi. Wahi aliyoletewa ambaye ni Qur'ani iliteremka huku kidogo na huku kidogo, huku kidogo Maka na huku kidogo Madina, na ushahidi uko kwenye Qur'ani sura ya 17 aya yake 104. Abasi huku kidogo huku kidogo, 117 105, enda 105 direct.
17:105. Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza.
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani,
Ehe. Mungu ameteremsha hii Qur'ani kwa ajili ya kuleta haki. Ehe.
na kwa haki imeteremka, na hatukuleta ila
Ehe. Endelea. Hatukuleta hii Qur'ani ila,
uwe mtoaji wa habari njema na muonyaji.
endelea.
Na Qur'ani, na Qur'ani, na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali kwa kuiteremsha kidogo kidogo.
Ehe. Na Qur'ani. Ehe. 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 Kidogo huku kidogo huku kidogo, mpe. Unaona hiyo maneno eh? Qur'ani tunaambiwa imekuja huku kidogo na huku, na huyo mtume anayekuja atakuja na kitabu itakayoteremka huku kidogo huku kidogo. Mtaendelea sasa na hiyo Isaia, endelea sasa, utaelewa tu. Ehe, huku kidogo huku kidogo, endelea sasa,
Aha. Atamfundisha nani maarifa?
endelea.
Kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo
Ehe, endelea. Qur'ani itakuja, hii ni Biblia, huku kidogo na huku kidogo, endelea.
na huku kidogo. La, bali kwa midomo ya watu wageni, bali kwa midomo ya watu wageni,
Na ati nini? Wageni. Hawa Wayahudi hawataelewa hiyo lugha, inakuja kwa lugha nyingine. Zamani wahi ilikuwa inakuja kwa lugha ya Kiyahudi kwa sababu manabii walikuwa ni Wayahudi. Sasa Wayahudi wanaambiwa hii safari hii haikuji na lugha yenu, inakuja na lugha nyingine geni. Endelea.
na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Ehe, na mpe huyu mtume anayekuja anaambiwa Wayahudi wanaelezewa, akikuja atasema na watu na lugha.
Nyingine
Wayahudi si walikuwa wanaongea Kiyahudi?
katai.
Mtume gani alikuja na lugha nyingine kutoka kwa ndugu zao Wayahudi?
Alikuwa ni Ishmael
Ishmael, ambaye ni lugha gani hiyo?
na Kiarabu,
Kiarabu. Sio ametaja wazi tu, huyu mtume atakuwa ni Mwarabu, atapewa kitabu huku kidogo huku kidogo, na ataambiwa soma, atasema sijui kusoma. Isaia 29:13, soma 29:12, anaambiwa iqra, anajibu anajibu, anasema soma hiyo.
29 aya yake ya 12. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Ehe, ehe, anapewa mtu asiyejua kusoma, akaambiwa,
akaambiwa kisome hicho tafadhali.
anaambiwa iqra, kisome.
Akasema sina maarifa mimi.
Akasemaje? Mimi sijui kusoma, mpe. Unaona hiyo taarifa? Tunaambiwa huyu anapewa kitabu, anaambiwa kisome, naye anajibu aje?
hajui kusoma.
Anajua kusoma. Na hiyo imetimia kwa Muhammad na iko kwenye Qur'ani pia kutimia kwa hiyo utabiri. Mtume anaambiwa soma na anasema sijui kusoma. Ushahidi Qur'an 96 aya ya kwanza, enda kwa maelezo kisa yenyewe asikie. Ametabiriwa vizuri katika vitabu vyenu, lakini vile tu hamsomi hizo vitabu. Kazi ni kwenda kanisani na kuimba na kupiga vigelegele na nderemo. Mimi nimetulia tu, lakini za ushahidi nilizozitoa hizo Tunataka mtu wa kuja kusema sio Muhammad ni mwingine, mlete.
Haya,
Ndo tunasubiri. Naona Daudi ameinua mikono kama traffic. Wewe endelea kuinua mikono kama traffic.
Maelezo supu yake tumetangulia kusema katika sura ya Duha, maelezo ya aya ya 8. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Kabla ya kupewa utume, endelea. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Makka,
Mtume huyu Muhammad, dada sikiliza sasa, akahamia majabalini karibu na Maka huyu Muhammad. Endelea.
akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Endelea. Endelea.
Basi siku
Sasa sikiliza hapo sasa dada, hapo ndo muhimu. Siku moja huyu Muhammad
moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira
alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka, katika kuabudu kwake,
karibu ya Makka, katika kuabudu kwake, mara alimtokea malaika akamwita,
mpe sasa, mpe. Tunaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka akatokewa na nani?
Malaika.
Akafanyaje? Akamuita, sawa. Sasa sikiliza mwisho anaambiwa nini?
ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ewe Muhammad, mimi ni Jibril, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwa viumbe.
Endelea.
Kisha akamwambia, soma.
Akamwambiaje? Mpe. Muhammad anaambiwa nini?
Soma.
Soma chuo hichi, chuo hiki. Akajibu aje?
Mtume akamjibu,
Akamjibu aje?
mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Mimi somaji. Mpe. Maana mpatie. Mtume naye anajibu anasemaje?
Hajui kusoma.
Hajui kusoma. Na tumeona katika utabiri, mtume atakayekuja kuja siku za mwisho ataambiwa soma, atasema hajui.
Hajui kusoma.
Na nani imetimia kwake? Imetimia kwa nani hiyo utabiri?
Kwako wasema ni Muhammad.
Na wewe kwako unasema ni nani?
Na ngoja umalize nikujibu hiyo swali.
Au tuambie sasa kwako unasemaje? Mimi nishamaliza. Mpe sasa. Wewe kwako unasema ni nani?
Sikiza, sikiza kaka. Wajua ukinena kuhusu kitabu cha Isaya, Isaya mwenyewe alikuwa akinena habari zake Mesaya. Hakuwa akinena habari zake nani. Ukisema
Wewe unamwamini Yesu?
ngoja, ngoja. Sikiza, ngoja tu. Hiyo ni swala lingine nitakujibu. Ukisema kuhusu Isaya, na Isaya hata ukiangalia kwa Torah utampata Isaya alikuwa anaongea habari zake Mesaya sana, na Wayahudi wakiambiwa watatumwa mtume, na unajua like, hapo hawataelewa lugha zake. Mesaya alikuwa akifunza sana sana in parables, na Wayahudi, Mafarisayo na Wasadusi hawakuwa wakimuelewa. Ndio maana Yeshua akamwambia, sisi tunamtanga Yeshua akamwambiaje?
Anakwambiaje?
Anasema huyu anasemanga si Yeshua katika utabiri wa Isaya anamwambianga
Naam.
ni mtatumwa mtume lakini hamtamkubali nyinyi. Kwa sababu gani? Wafarisayo na Wasadusi walikuwa nini? Walimu wa lugha sana, si lugha, wa Torah.
Ati nini? Unajua sikuelewi mimi.
Wafarisayo, ngoja, ngoja, ngoja.
Hakuna mahali naenda, mimi nangoja tu.
Ngoja. Wafarisayo na Wasadusi, this unajua kwa Wayahudi walikuwa na Farisi na Sadusi, walikuwa marabai sana.
Maneno yako ni mazuri, nisikize dakika moja na mimi. Mimi sijakataa.
Ngoja, sijamaliza point.
Unajua nimesquat vibaya.
Sijamaliza point. Pharisees na Sadducees they were rabbis. Na walikuwa walimu wa Torah sana. Hao Wafarisayo hawakumuelewa yule ambao wametumwa ni nani.
In short tukubaliane.
Ngoja.
Ngoja, nishakuelewa. Unamaanisha huyu mtume aliyetabiriwa katika Kumbukumbu la Taurati ni Yesu.
Walikuwa wawili, ilikuwa Yeshua na pia kwa hiyo Kumbukumbu la Torati, kwa maana fupi alikuwa akisema Musa yeye mwenyewe.
Ni wawili kweli yako. Nasema hivi, wametabiriwa manabii wawili. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18:17 ametabiriwa nabii mwingine, na ukija 18 ni mwingine. Huyu wa 18 ana sifa yake. Kwanza atatoka katika ndugu zao Wayahudi, pili atakuwa mfano wake nani? Mfano wake Musa.
Musa. Aha.
Sasa sikiliza, kati ya Yesu na Muhammad nani alikuwa mfano wake Musa?
Sikiza sasa nikujibu kwa kinaga ubaga.
Jibu.
Ukiangalia habari zake Mesaya alikuwa akitia muhuri maneno yake ya Musa. Wasikia?
Haujanielewa. Nikisema hivi, unajua usijibu kabla ya kunielewa.
Ngoja.
Nielewe hivi.
Nakuelewa kaka. Aha.
Kati ya huyu Yesu na Muhammad, nani alikuwa ni mfano wake Musa?
Aha. Mesaya mwana wa ya.
Mesaya. Sasa nisikilize sasa vizuri Kwa kuwa huyu atatoka ndugu zao Wayahudi, na wao wakasema ni Yesu, na Yesu kwanza ni Myahudi, si katika kabila ya ndugu zao Wayahudi.
Aha, aha. Aha. Kabisa.
Kwanza hapa amedisqualify. Pili, nauliza hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati, je, kuna nabii mwingine alitokea Israeli mfano wake Musa? 34:10. Sikiliza hiyo, mpe huyo, soma hiyo 34:10.
34 aya yake ya 10.
Sikiliza hapo.
Haya, wewe ingia ndani, wacha kupigia kelele nje.
Soma mwalimu.
Kalia kiti. 34 aya ya 10.
34:10, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati
Soma hiyo Kumbukumbu la Torati. Aone mwenyewe dada yetu.
inasema hivi, 34 aya yake ya 10, mwalimu.
Inasemaje?
Wala hajainuka tena katika Israeli
Wala hajainuka tena katika Waisraeli nabii kama Musa.
nabii kama Musa.
Mpe. Mpatie. Subiri kidogo. Tunaambiwa kwanza ishapigwa X. Hakuna nabii mwingine atakayetoka ndani ya Israeli kama nani?
Kama Musa.
Kwa hivyo huyu nabii hatatoka wapi?
Sikiza.
Acha nielewa.
Ngoja, ngoja.
Kwa hivyo sio Yesu huyo
Aha, ngoja. Wajua huyu nabii anaambiwa atatoka kwa ndugu zake wa Israeli. Sikiza.
ambaye ni wala
Ngoja, acha kujustify.
hakuna mahali naenda.
Ngoja, ngoja acha kujustify. Unajua nikisema like kusema huu kaka ni ndugu yangu, unasikia? Na niko na siblings wengine mbele. Haimaanishi tu huu ndugu yangu atatoka kwa neighbor.
Hakuna wengine wala.
Sikiza, ngoja, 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 ngoja.
Nasema hivi,
Please listen.
watoto ni wangapi?
Listen please.
Hakuna mahali naenda.
Najua alikuwa ndugu wawili, lakini Isaiah, sikiza, Isaiah akisema hivi alikuwa anamaanisha kwa kizazi chake Jacob na Isaac, ndugu zake wa Israeli.
Ndugu ni wawili tu, Ishmaeli na Isaka. Asema hivi.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Mandugu zake hao Jacob na Isaac. Na pia sikiza, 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 sikiza kaka.
Ngoja ngoja. Nasikiliza
Na hapo akisema hakuna nabii mwingine aliye kama Musa, hapo ni kweli. Kwa sababu gani? Ukipata Mesaya alinena habari zake Musa, alikuja kuzitia muhuri. Kwa hiyo ukiniambia ati huyu nabii alikuwa Muhammad, umenoa kaka.
Nasema hivi, mataifa ya unabii, chukua maiki. Chukua maiki. Mataifa ya unabii na mataifa ya maagano ni maagano mawili tu.
Mawili sikatai.
Hakuna ya tatu.
Aha.
Nabii kutoka Israeli au nabii kutoka kwa Waarabu Ishmaeli. Haya ndiyo mataifa mawili, na si maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Kitabu cha Wagalatia 4:21, sikiliza hiyo, soma hiyo andiko tumfundishe. 4:21. Kisha dada yetu ni mzuri sana, akae karibu na mic.
Kitabu cha Galatia 4:21.
Ngoja kaka, kuja upande huu wewe, yeye aone andiko, unajua kwa mbali. Kuja hapa, karibia, karibia hapo, karibia hapo. Haya kijana, kuja upande huu. Dada ni jasiri, anatetea imani yake. Kwanza si Mkristo huyu, huyu ni Myahudi.
Niambieni
Nashangaa alivukaje boda, yeye ni Myahudi. Wayahudi wako Israeli, yeye ako hapa
bila passport.
Bila pasipoti.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni, sikiliza sasa dada yangu, Je,
je, hamuisikii sheria?
hamsikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kwamba
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu, patie, tutaenda polepole tu. Tunaambiwa kwanza Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Na kuna sababu ya kutajwa hao wawili. Sikiliza sasa,
mmoja kwa mjakazi
Mpe wa kwanza anatoka wapi?
Mjakazi.
Mjakazi alikuwa ni nani?
Alikuwa.
Hajiri. Mjakazi nani? Ishmael.
Yeah.
Hagai, si ndio?
Hagai.
Mmoja kutoka kwa mjakazi, na ndio wa kwanza ametajwa kabla ya huyo wa pili.
Sikatai.
Mmoja kutoka kwa mjakazi ambaye ni Hajiri, na mtoto mwenyewe anaitwa nani? Ishmael. Mpaendelee sasa.
na mmoja kwa muungwana.
Na wa pili anatoka kwa nani? Mpatie.
Kwa muungwana.
Muungwana alikuwa nani?
Sara.
Sara, ambaye amezaa mtoto yupi?
Isaac
Isaac. Mpaendelee sasa.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili.
Ehe. Mpe. Tunaambia yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili.
kwa mwili.
Maana yake Ibrahimu na huyu mjakazi ambaye ni Hajiri walioana na wakakaa pamoja. Nikisema wakakaa pamoja,
Hawakuoa kaka. Sikiza, acha nikupeleke Genesis.
ngoja nisikize kidogo, subiri kidogo.
Hakuna hakuoa.
Nisikize kidogo. Wewe.
Sikiza nikueleze.
Hajiri si ngoja kidogo, ngoja basi.
Kaka ngoja, kaka ngoja.
Utoke.
Ngoja nikukatiza, kaka.
Hapo nishaingie.
Hakuna, ngoja nikukatize kaka.
Nasema hivi, Hajiri si mke wa Ibrahimu?
Sikiza, nikubali. Hakumuoa mahali. Sikiza nikukatize.
Ngoja kidogo basi. Ngoja, umeongea kidogo, ngoja kidogo basi.
Ngoja, haina kiandiko, hakumuoa.
Kidogo basi.
Ngoja kaka.
Mpatie msomaji kwanza, mpatie. Mpe sasa, mpe huyu sasa. Mpatie tena, mpatie kwanza. Tutaisoma kwanza, mpatie. Mpe mic msomaji. Unaniangalia. Dada yangu ngoja kidogo.
Hakumuoa.
Haya, hajamuoa, tumekubaliana.
Hakumuoa. Kwa hivyo siambia watu walimuoa wala hakuoa.
Nisikize basi. Nisikize basi, ukiongea nyamaza, unisikilize na mimi ninyamaze.
Endelea, nasikia.
Sasa nasema hivi, mimi naamini Hajiri alikuwa ni mke wa Ibrahimu. Wewe unakataa?
Tunakataa. She was just a concubine.
Kwa hiyo si mke wa Ibrahimu. Haya, according to the Bible, nisikize basi.
Was not a concubine. Wewe.
Kwa hivyo si mke wa Ibrahimu, sawa?
Kabisa si mke.
Haya, mpatie huyo. Mpe huyo sasa. Tunathibitisha sasa kitabu cha Mwanzo 16 anzia 3 sasa. Tunathibitisha sasa. Anasema hivi, huyo Hajiri si mke wa Ibrahimu. Na ni kweli Wakristo wanaamini hivyo. Wakristo wote wanadai Hajiri si mke wa Ibrahimu, na pia wanasema Ishmaeli ni mtoto haramu. Mnasema hivyo. Hivyo ndio mnaamini hivyo.
Kimaandiko.
Agala bado waxay aaminsan yihiin Nabi Maxamed ma diidi karaan.
Danganya watu.
Marka iimaankii ku diidi lahay marraa lagu beeray oo waxaa laga dhaadhiciyey Nabi Ibraahim muu qabin Hajir, Ismaaciilna wuxuu ku dhashay xirig la'aan. Sidaas ay aaminsan yihiin gaalada. Waxa wax laga dhaadhiciyey marka waa inaan fahansiino. Soma hiyo sasa. Enda nne, enda nne.
Sarai. Aha, basi akamwingilia Hajiri,
Sikiliza, basi Ibrahimu akamwingilia Hajiri,
naye akapata mimba.
naye Hajiri akapata mimba.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, anzia 3 kwanza, anzia 3.
bibi yake Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri, mjakazi wake.
mjakazi wake.
Endelea.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe, akampa Abrahamu mumewe,
Naam. Akampatia Abrahamu mumewe.
akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mkewe, awe mkewe.
Endelea. Ati nini? Ati nini? Mpe.
Kaka nikuulize swali kwa hiyo hiyo tu andiko. Najua kuwa mke wa mtu lazima yukuwa kuna maagano. Wasikia, it's a covenant.
Sasa nasema hivi.
Ngoja kaka, wait, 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 wait. In a marriage there must be a covenant. Vile vile tu kwa Waislamu ukifunganika lazima kuna covenant between a man and a wife. Hapa kwa Ibrahimu na huyu nani, huyu anaitwa nani? Hagai hakukuwa na agano lolote. Na ndio maana Sara wakati alikuwa sikiza, kaka ngoja.
Subiri, usipige kelele. Mpe arudie, mpe arudie.
Ngoja.
Mpe arudie, tuisome pole pole.
Wait.
Wewe na Biblia nani anasema kweli?
Wait. Ngoja
Mpe asome basi, mpe asome.
nikueleze kaka.
Mpe aendelee.
Hata nikueleze. Sikiza. Sikiza, nipe time nikueleze. Sarai wakati alikuwa hakuwa anazaa, akawa na muda wa picha sana. Unaona? Akamwambia Ibrahimu, lala na huyu mjakazi wangu.
Hapana, hakusema hivyo.
Wasikia? Kaka.
Akasema, sikiliza, mpe alisemaje? Si Biblia iko hapo. Mpe Biblia asome, mpe asome. Soma 3 sasa.
Sasa maandiko iko hapa.
Maandiko kwa wazi, anzia 3.
Sarai mkewe Abrahamu
Mpatie. Tunaambiwa Sarai nani?
Mkewe Ibrahimu.
Mpe aendelee sasa.
akamtwaa Hajiri Misri
Mpe. Usisahau tu masters. Akamtoa nani?
Hajiri.
Nani? Misri, sawa?
Aha.
Mpe aendelee sasa.
mjakazi wake.
Mpe.
In English.
Subiri dada. Usiangalie angalie sehemu nyingi. Rudia tena sasa, tunamfundisha polepole.
Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Mpatie. Sarai akamtoa nani?
Hajiri Misri.
Hajiri
Misri. Mpatie mjakazi wake.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10,
Endelea. Sikiliza.
akampa Abrahamu mumewe
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
awe mkewe.
Mpe. Awe nani?
Awe mkewe.
Awe nani? Awe nani?
Awe mkewe.
Awe nani?
Awe.
Rudia tena.
Hebu nisaidie kusoma hapa. Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Nani? Mpe. Akampa Abrahamu Hajiri awe nani?
Mkewe.
Kwa hivyo Hajiri ni mke wa nani?
Lakini si halali kaka. Si halali. Ngoja, ngoja.
Mpe, bado haijaisha.
Wait, wait.
Aende nane, mpe aende nane.
Ngoja. Wait, wait kaka.
Mpe aende nane.
Ngoja tu wait. Hapa tuweke tu jasa koma tunaendelea.
Mpe aendelee.
Sikia, Sarai ndo akampa huyu Ibrahimu, lakini si Mungu alimwambia lala na huyu mjakazi wako kaka, leo maandiko kwa kinywa.
Wewe Stefano tulia, tulia.
Soma maandiko kwa kinywa, acha kubrainwash watu hapa wewe.
Tulia, mpe aende tena. Mpe aende tena.
Kuna si Mungu, ni Sarai alimwambiaje?
Sawa.
Chukua huyu ama mtoe, ndio maana nina, lakini haikuwa kwa halali.
Haya, ipe basi. Dada.
Sikiza kaka, wait, wait. Na ndio maana unapata usome tu andiko. Ndio maana unapata wakiendelea hapa chini, ukisoma hiyo andiko hapa chini unapata Sarai aliasi anamwambia Ibrahimu, sikiza, sikiza kaka, wait, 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 wait.
Sio Sarai. Sio Sarai kiasi.
Ni maandiko inasema, wait, ni maandiko inasema alimwambiaje?
Haya, leta mama.
Wangu na kati yangu na Mungu, kati yangu na mimi.
Mpe endelee na andiko.
Wait, ngoja, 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 tuendelee before nikujibu hii. Ndio unapata Sarai anamwambia Ibrahimu aje, kati yangu na wewe Mungu hatuhukumu. Kwa sababu gani? Sara alikuwa anajua ni najisi Ibrahimu kulala na kijakazi wake ambaye hakuwa Mwisraeli. Ndio maana unapata abadi wafukuza wewe kaka. Nenda wewe.
Nasema hivi, baadaye tulia kidogo. Mpe endelee na andiko, endelee mwalimu.
Aha. Basi akamwingilia Hajiri. Basi akamwingilia Hajiri,
Ibrahimu akamwingilia Hajiri,
naye akapata mimba.
naye unasikia Ibrahimu akamwingilia Hajiri, Hajiri akapata mimba. Endelea.
Bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Endelea.
Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako.
Endelea.
Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
Endelea. Uko andiko ngapi hiyo?
Ya 5 kamili.
Endelea sasa 6.
Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Sasa endelea sasa. Sikiliza basi hapo.
Naye Abrahamu
Sikiliza sasa, naye Abrahamu
akamwambia Sarai,
akamwambia Sarai,
tazama mjakazi wako
tazama mjakazi wako
yu mkononi mwako.
yu mkononi mwako. Mpatie kwanza, mpatie. Tunaambiwa hivi, Ibrahimu anamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu wapi?
Yuko mikononi mwako.
Mpe nini amefanya Sarai sasa? Sikiliza, mpe endelee sasa. Endelea.
Aha,
Mwalimu unapoteza dira haraka.
bado tunaendelea.
Endelea.
Mtendee lililo jema machoni pako.
Mpatie. Ibrahimu anamwambia Sara, mtendee nini?
Lililo jema machoni mwako.
Sasa mpe endelea sasa.
Sarai akamtesa, Sarai akamtesa, Sarai akamtesa, Sarai akamtesa, akamtesa Hajiri.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Nani? Mpatie. Mpatie. Tunaambiwa Sarai anamtesa nani?
Hajiri.
Sarai anamtesa nani?
Hajiri.
Hivi nikuulize swali, inaruhusiwa kutesa mtu?
Naulizaje?
Inaruhusiwa kutesa mtu?
Kwa sababu hakuwa bibi na hakuwa kizazi cha Israeli. Ni kweli.
Mpe endelee 10.
Sikiza kaka, ngoja.
Mpe endelee 10.
Wait.
Sasa nasema hivi, nisikize dadangu, hatubishani.
Acha nikujibia swali yako. Sikiza. Nasikiza. Aha.
Kama unataka ubishi mimi siko.
Aha.
Nipe andiko moja, nipe andiko moja, nisikilize. Mungu anasema Ibrahimu, Hajiri sio mke wako. Leta.
Ngoja.
Hakuna mahali naenda.
Sikiza.
Atoa.
Aha. Nataka nikupate kaka.
Waislamu atoa asitoe. Atoa asitoe. Atoa asitoe.
Sikiza.
Haya, sikiliza. Toa andiko. Waislamu takbir.
Kwa sababu kuu Sarai alimtesa nani huu Hajiri kwa sababu alijua amesina, ndio maana unapata na
Sasa nisikize dada yangu basi. Maneno yako ni mazuri. Maneno yako ni mazuri. Mpe asome Biblia basi.
Listen first.
Enda pale basi nakusikiliza.
Haya, na usiingilie.
Enda pale. Haya. Haya sawa.
Acha niongee.
Siingilie.
Sababu kuu,
Waislamu takbir. Takbir. Siingilie. Haya, kaa hapo basi. Kaa basi.
ngoja. Sasa acha nikueleze kaka. Na usiongee before nimalize. Tafadhali usiongee before nimalize. Sababu kuu Sarai alimtesa huyu Hajiri ni kwa sababu gani? Hata unapata Sarai, ngoja wewe. Ndio maana unapata Sarai anamwambia Ibrahimu aje, kati yangu na Mungu na wewe Mungu atuhukumu. Kwa sababu gani? Sarai alijua amefanya dhambi.
Mungu alihukumu vipi? Nisikize basi dada, usiende mbio. Sarai alisema hivi, kati yangu mimi na wewe nani atohukumu?
Mungu.
Sasa sikiliza hukumu ya Mungu. Mungu anatuma malaika. Sikiliza Mungu anahukumu aje. 16 teremka 9. Anzia 8, anzia 8 sasa. Anzia 8.
16 tunaanzia 8.
Enea 8.
Kazi akiolewa mke wa pili italeta tabu.
Enda mpaka 10.
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai,
Enda mpaka 10. Enda 10.
umetoka wapi nawe unaenda wapi?
Enda 10 mwalimu. Nisikilize mimi, enda 10, 16 10. Mpe asome kwanza. Soma andiko mwalimu. 10 mpaka 12.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Sasa ni malaika wa Bwana anaongea na Hajira akamwambiaje?
hakika nitauzidisha uzao wako,
Mungu ametuma malaika anamwambia Hajiri, nitauzidisha uzao wako. Endelea.
wala hutahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Akamwambiaje? Tazama.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismail.
Tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa nani? Mpatie. Malaika analeta ujumbe, mpatie. Malaika analeta ujumbe, anamwambia Hajiri, nitaubariki uzao wako, utakuwa mwingi, utazaa mtoto, utamuita jina lake Ishmael. Kwa hivyo jina Ishmael limetoka kwa nani? Ongea kwa mic.
Kwa Mungu.
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Hivi Mungu anaweza leta jina ya mtoto ambaye sio halali?
Sikiza sasa nikueleze kaka.
Mpe aendelee, bado hajamaliza. Mpe eleza, usiongeze tawili, mpe aendelee.
Kimeandikwa tu, kimeandikwa tu.
Mpe aendelee.
Ngoja nikujibu.
Mpatie aendelee.
Mbona umpe time, mbona umpe time kukujibu swali?
Nasema ni andiko ya Biblia haijaisha, mpe amalize, endelea. Wewe unasema huyu mtoto mama yake sio halali. Sasa Mungu kwa nini alete jina? Endelea sasa. Kisha umeifunga
10.
16 leo nimepata mtihani haki ya Mungu.
Malaika wa Bwana akamwona katika
11 mwalimu.
11. Wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismail, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Endelea. Mpatie. Mpatie. Sarai alisema Mungu ahukumu baina yetu, sawa?
Kabisa.
Mungu hakusikiza ya Sarai, akasikiza ya nani?
Acha nikwambie kwa sababu gani alisikiza.
Akasikiza ya nani? Dada, angalia, Biblia ikisema, nisikize, Biblia ikisema tusipinge, nasema hivi, dada, Biblia ikisema tusipinge, Sarai alishtakia kwa Mungu, akamwambia Ibrahimu, mimi na wewe nani atuhukumu?
Mungu
Sasa sikiliza, Mungu alisikia ya nani? Mpatie endelee. Mpe endelee sasa.
before endelea, acha nikujibu kwa sababu gani.
Mpe asome, sija kuuliza.
Mbona hujakubali nikwambie niko hapa juu?
Mpe arudie basi. Nikisema mpe mpe. Usiwe kama Joseph. Nikisema mpe mpe. Au Joseph mnaishi shule moja.
Naye atakuwa kama punda mwitu,
Mwalimu, rudia andiko hiyo hiyo. Rudia hapo hapo.
naye
Utazaa mwana Rudia 11 mwalimu wangu.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba,
Dadangu. Haiendi hivyo.
wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismail, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume Ishmael. Endelea. Mungu hakusikiza Sarai. Sarai ni ile ni wivu Wewe umeleta wivu ya wanawake. Sarai wivu wake ilikuwa Hajiri, kwa nini abebe mimba wakati mimi nilimtangulia? Mimi ni first wife, huyu ni second wife, kwa nini amebeba mimba? Sarai kwa sababu ya wivu ya wanawake akamwambia Ibrahimu, mfukuze huyu Hajiri kwa sababu tayari ana mimba, mimi sina mimba. Sasa akashtakia kwa Ibrahimu akisema, mimi na wewe Mungu atuhukumu. Mungu akasikiliza. Sasa akaendelea akasemaje? Kwa maana
Amesikia kilio cha mateso yako,
Mungu amesikiliza sasa Hajiri, hakusikiliza Sara kwa sababu ile ni wivu ya wanawake. Endelea.
naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Endelea.
Mkono wake
Sikiliza, mkono wa huyu mtoto
utakuwa juu ya watu wote,
utakuwa juu ya watu wote, kwa sababu na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake,
Maana yake siku zote kutoka kwa huyo mtume naye
naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
zake atakaa mbele za ndugu zake wote, yuko mbele, yuko front line, wote wako nyuma yake. Ismaili ni number 1, hao wengine ni number 2, 3, 4. Sasa 17:20 enda hiyo hiyo Mwanzo, enda hapo 20,
17:20. Na kwa habari za Ismail,
mpatie. Tunaambiwa ni habari za nani?
Ishmael,
Mpendelee, mpe.
nimekusikia,
Mungu anasema nini?
nimekusikia.
Kumbe Mungu amesikiza nani?
Ishmael
Si nani? Sio Sara. Mpendelee. Endelea sasa.
nimembariki, nimembariki, nimembariki,
Sikiliza, ati nini? Ati nini? Mpe. Mungu amefanyaje?
amembariki Ishmael,
Amembariki nani? Si nani? Sio Sara. Mpe, endelea. Waislamu takbir, endelea. Ehe.
nitamzidisha,
Mpe, atafanyaje?
atamzidisha, atamzidisha Ishmael.
Ati atafanyaje? Nani anazidishiwa? Wale wengine wamepunguziwa. Mpe, endelee.
nami nitamwongeza sana sana, nami nitamwongeza sana sana,
Ati nini? Mungu anasema nitamwongeza sana sana. Imetajwa mara mbili. Hii sana sana ni kwa sababu anakuja anatokea Sayyid Mursalin, anakuja subiri, anakuja anatokea Imamu al-Anbiya wal Mursalin kutoka kwa mgongo wa Ismail.
atazaa
Endelea naye, endelea mwalimu.
nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseyidi 12.
12. Tunaambiwa mpatie Ismaili atazaa masaidi.
Soma kitabu yote.
Kitabu yote tunaisoma. Sasa mimi na swali moja, swali hili moja tu, sitaki kelele, sitaki ubishi. Mungu hakusikiliza Sarai kwa sababu ni uvi wanawake. Mungu akasikiliza kilio cha Hajiri na akasikiliza kilio cha Ishmael na akambariki Ishmael na akamzidishia. Swali yangu moja, kwa hiyo Biblia yote wapi Mungu anasema Hajiri si mke wa Ibrahim? Leta. Waislamu atoe asitoe?
Na mimi
Atoe asitoe? Ayatoa dada.
haya, hiyo ya kusikiza kilio chake iko wapi? 11. Sikiza, sikiza venye malaika kwa hiyo verse 11 inasema malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli. Bwana amesikia si hapo na
Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki msomaji, enda magazeti 21.
ngoja.
Chukua maiki msomaji, msomaji, nikisema chukua maiki, chukua maiki.
Haya, sikiza, sikiza. Nimepata. Nimepata, ngoja, nimepata.
Ngoja kidogo dadangu, tulia, tulia kidogo, tulia.
Ngoja.
Msomaji wetu naye mtihani. Msomaji, chukua maiki, chukua maiki, tulia kidogo da.
Sikiza it, sikiza it. Sikiza it, sikiza it. Sikiza it.
Tulia.
Sikiza it. Sikiza it venye nasema.
Haya, mwache. Haya, nisikilize.
Akamwambia, sikiza.
Wala leo ni mtihani.
Sikiza, sikiza kaka. Akamwambia Hajiri, hajamwita bibi. Kwanza akamwambia Hajiri, lakini si nini? Mke wake Ibrahim.
Nasema hivi, dadangu, tulia kidogo.
Ngoja tuendelee. Ngoja, ngoja kaka.
Tulia, usiinterpret Bible. Hajiri jina lake ni Hajiri. Nisikize. Chukua maiki kidogo, chukua. Hajiri jina hiyo ni lake. Mimi sitaki maneno mengi wala story mingi. Swali yangu ni moja. Mpe maiki ajibu hiyo swali. Mpe maiki. Baba nisikilize, sikiza swali yangu. Kama huna sema sina.
Haya, nasikiza. Haya, naendelea.
Usitafsiri wala usiongeze maneno yako.
Haya, uliza kaka.
Sasa Nasema hivi dada, upo?
Aha. Nipo.
Upo?
Nipo.
Upo?
Nipo.
Sikiliza swali yangu.
Aha.
Wapi katika Biblia? Kwa sababu wewe unaamini Hajiri si mke wa Ibrahimu, ndio unaamini.
Na
Ndio imani yako. Sasa ili hiyo imani yako iwe valid, sisi tunaona Ibrahimu ana mke anaitwa Sara na ana mke anaitwa Hajiri.
Aha.
Nisikize vizuri, na ana watoto wawili na wote wamehesabiwa.
Aha.
Ana mtoto mmoja kutoka kwa mjakazi na ana mtoto mmoja kutoka kwa muungwana, na wote wawili wametajwa. Huyu ana kizazi na huyu ana kizazi. Sasa ili imani yako iwe kweli, unalo andiko yoyote ndani ya Biblia Mungu anasema Hajiri si mke wa Ibrahimu?
Aha. Aha.
Unayo? Huna? Ukisema huna, tunasonga mbele, usipoteze time. Najua huna, najua huna.
Ah, sikiza.
Unayo? Huna?
Urejelea katika kitabu tu.
Ngoja, nasema hivi, unayo andiko inasema Hajiri si mke wa Ibrahimu?
Ninayo. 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 Sikiza kaka. Learn to listen.
Patie huyo, mpe, yeye ni ubishi, mpe.
Learn to listen.
Mpe endelee na Wagalatia, mpe endelee na andiko, mpe endelee na andiko. Wagalatia 4:21, endelee, endelee na andiko.
Mwalimu, mwalimu, sindano ni chungu lakini ni dawa.
Ni dawa, anapona hivyo.
Wagalatia 4:21 inasema,
Sasa na yangu, sikiliza hapo, 4:21.
Wagalatia.
Dada, sikiliza andiko, fungua Galatians.
Sasa unajua tatizo si dada, tatizo hapa kuna walimu.
Oh. Waondoke. Haya, mnaambiwa ondokeni. Kina Stefano unaambiwa ondoka, asio Stefano unaambiwa ondoka, na Joseph unaambiwa ondoka.
Alafu mwalimu hawa tena kuna jamaa anasema ana maswali, Yusuf anasumbua mara tatu.
Aya 4:21. Tunabaki mimi na yeye hapa mpaka kaeleweke.
Haya.
Soma hiyo.
Andiko inasema
Inasemaje? 4:21. Tulieni, tulieni. Asoma andiko.
madam ndio ino Wagalatia 4:21
4:21. Dada ana andiko, endelea.
inasema, niambieni enyi mnataka kuwa chini ya sheria, je, hamkuisikia hamuishiki sheria?
Inasemaje? Kabisa. Je, nyinyi Wakristo hamtaki kushika sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Kwa maana mpatie, tunaenda polepole.
Anaye.
Mpatie. Tunaambia Ibrahim alikuwa na wana wangapi?
Wawili.
Kumbe Ismaili amehesabiwa na wewe hutaki ahesabiwe.
Amehesabiwa.
Mpendelee.
Sijakataa hajahesabiwa.
Waislamu takbir.
Ishu ni kwa mke. Ishu ni kwa mke kaka.
Mpatie.
Ishu ni kwa mke kwa Ishmael mtoto wewe.
Mpatie endelee, mpatie endelee.
Mwalimu anasema
Ehe.
wataelewa tu, wanajifanya mazuzu, wataelewa tu.
Ameshaelewa. Endelea.
Mwalimu mmoja mmoja kwa mjakazi.
Ehe. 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 Sikiza, mmoja nisikize hapa zungumzi. Sasa tulia kidogo basi. Tulia dada, tulia. Tulia, andiko inasomwa. Mmoja kutoka kwa mjakazi. Inachotajwa hapa ni sifa, ni sifa. Sifa. Subiri basi. Hata wa pili hakuitwa bibi. Endelea na wa pili. Ehe. Na moja.
Mwalimu mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ehe. Mmoja kwa mjakazi. Unaona hata huyo mwingine hakuambiwa ni mke, ni muungwana, haikutaja neno mke.
Andiko linalosema mwalimu,
Mmoja kwa mjakazi, mmoja kwa muungwana. Endelea. Endelea. Ehe. Saidi, nikisema endelea, endelea.
mwalimu linalosema na mmoja kwa muungwana, lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, Ibrahimu amemwingilia Hajiri.
na
Endelea.
yule muungwana kwa ahadi.
Na yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi kwa sababu Sara alikuwa hazai. Endelea. Ehe.
Mambo haya huyasema kwa mfano,
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana
kwa maana inasema kwa maana hawa ndiyo maagano, kwa maana haya ndiyo maagano.
Mwalimu,
Mwalimu hawezi nisumbua akili hao.
wewe soma tu andiko, usikilize watu nje. Ehe.
Inasema mmoja, maana hao sema kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo maagano mawili,
Ehe. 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 Haya ndiyo maagano mawili,
mmoja kutoka kwa mlima Sinai
mmoja kutoka kwa mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, endelea,
lizaalo tumwa, ambayo ni Hajiri.
ambayo ni Hajiri.
Maana Hajiri ni kama mlima wa Sinai ulio Arabuni.
Maana Hajiri Mwalimu, soma ilivyoandikwa, unaongeza mambo yako.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.